Ukimjibu ni kosa, ukikaa kimya ni kosa. Yaani hakukuwa na jibu sahihi. Yaani ukimjibu kosa, ukikaa kimya kosa. Sasa siku hizi kuna ile open mind. Mimi ninakumbuka shuleni ulikuwa unachapwa na kurudi nyumbani usemi kwamba umechapwa. Kwa sababu kwa bahati mbaya ukisema umechapwa unaongezewa. Ikitokea kwa bahati mbaya mzazi ameitwa shule, hauna nafasi ya kujitetea. Yaani mwalimu akikuramba 5 na mzazi naye anaongeza zingine za kwake. Lakini siku hizi eti mtoto anachapwa na mdoli. Au mtoto mwalimu, yani kumpa adhabu mtoto ni kumwambia shame on you. Yani hapo ndo amemwadhibu. Sasa wewe ambao umekuwa kwenye taaluma, yani upande wa taaluma, sijui unawezaje kuliweka hili, kwa sababu mimi nahisi kama vile yani tumeboronga afu tukaboronga tena afu tukaboronga sana. Yani naona kama kuna bomu siku likija kulipuka ili bomu mimi sielewi litazimwa na zima moto gani. Mwalimu, hebu naomba utusaidie sisi wazazi hapa.
Asante, nashukuru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Nimefurahi kuwepo Ilala nyumbani. Baada ya miaka mingi ninarudi nyumbani. Namshukuru Mungu kwa kupewa hii nafasi. Na nimuombe wasichana wawili, niwaombe hapa. Ninaanza somo hivyo. Niwaombe wasichana wawili, yeyote atakaye volunteer. Dakika moja chapu, sina dakika nyingi, yoyote tu nawaomba. Hizi karatasi zina namba, naomba mzigawe randomly. Kila meza mtoe karatasi moja. Mgawie na mwenzio, mtawanyike dakika moja. Zigawe kila meza, weka karatasi moja. Yaani peleka kwenye meza unaacha vyovyote vile bila kujali ni namba ngapi. Muda wa kujifunza ukawaswage huko chooni walete. Yaani hawapendi. Mpaka watu wanasema ni kwa nini. Lakini tulitafuta mbinu wakawa wanajaa darasani mpaka kikifika kipindi wanakuja wenyewe. Lakini wazazi kuna majina wamewapa. Na wakati mwingine tuliookoka tunawaita majina. Hebu tukumbushane yale majina tunayowaita wangapi kwanza tuna watoto nyumbani? Haijalishi miaka 20 kurudi chini. Una mtoto, una mjukuu, awe wa kwako, wa ndugu yako, wa jirani yako na waliokuzunguka wapo miaka 20 kurudi chini. Hebu tunyoshe mikono. Si ndio wapendwa eh? Ina maana kuna wandugu. Ni majina gani tunayosikia wanaitwa yasiyofurahisha? Mnatishiana wewe na mume wako kama mnagombana, hata kama mtoto alikuwa amekaa vizuri kwa kutulia, huyo mtoto atatulia au atalia? Ni mdogo, ni mtu mzima mwenye umri mdogo. Kwa hiyo ukianza kumfundisha angali mdogo, ile pattern hata isahau mpaka anapokuwa nini? Mtu mzima. Leo mtoto anachukua kisu, acha utajikata. Dada, unaangalia mtoto wangu anafanya nini? Ulikuwa wapi? Hivi tumezaa mayai, tumezaa binadamu mwenye ubongo wazazi. Alafu tunategemea waweje? Eti wapendwa, kuanzia 0 hapo miaka 2 mpaka 7 ni zege, chochote utakachobandika hakitakaa kitoke maisha yake mpaka anaingia kaburini. Ndio maana Waswahili wanasema mkunje mtoto, samaki mkunje angali nini? Sisi tunataka tuwafundishe wamemaliza huku shule za msingi, sekondari. Hapana, unataka mtoto wako awe mzuri, pattern yake ianzie huku 0. Anacheza, akianza kutambana, vuruga vuruga vitu. We hakikisha hamna vya kumuumiza. Mwacha jisagesage hapo, alafu akigundua humfuatilii, ananyanyuka mwenyewe, anaona he, kumbe hakuna naye nijali. Analia, mwisho ananyamaza. Akinyamaza ndo kamwambie ukirudia hii nitakufinya au nitakuchapa. Nawaambia hivi, hata kaa arudie. Mnanielewa? Anajisagasaga, anajivuruga kwenye vumbi. We hakikisha hakuna kitu cha muumiza. Mwacha ajivuruge kwenye vumbi.
Akimaliza hapo unamwambia, ona ulivyochafuka, nguo hii nilikununulia, si nilikuogesha, kwa nini unakuwa nini? Tandika kafimbo. Nakwambia hivi, akitaka kujivuruga nakumbuka ile fimbo, atarudia. Lakini anajirudia, unaleta simu, unaweka katuni. Wanahitaji siku hizi kuna katuni inaitwa kitu gani? Unafungua, shika shika. Mtoto wa miezi, yani huyo peleka huko, mwacha alie kwanza. Akilia, madaktari mko hapa, si ndio? Anasema mapafu yanafanyaje? Yanatanuka. Kwani kulia kuliwahi kuua mtoto? Eti kuliwahi kuua mtoto? Akishalia mtoto anavuta bwana, akiwa mdogo anakuvuta mpaka ufike pale anapotaka yeye. Kwa hiyo leo atakupeleka stage fulani, akiona huvutiki, kesho anajaribu tekniki nyingine, mwishoni anagundua umama ni gumegume, baba ni gumegume. Mnanielewa wazazi? Shida tulio nayo, hatukai pamoja kwenye malezi kama wazazi. Baba akikemea, mama unashika kiuno, unajua uchungu wa reba, nilikwenda kikafanyaje, unanipigia watoto. Kweli tutafika ndugu zangu? Zamani mama Bitulo, mama Mbugi, mama akitandika fimbo, baba akiona anakuja kuongezea, hata kama hajui kosa litajulikana baadaye. Maanake nini? Walitaka kujenga umoja katika nini? Malezi. Leo mama anaweza akanuna kabisa akimwona mtoto amekemewa, anamuita chumbani, come baby, na hivi Kiingereza kimekuwa, come baby, dadi alikuwa anakuambia nini? Achana na huyu dadi. Atakusikia? Atasikia kesho? Tunatakiwa tuweke nguvu katika malezi. Ngoja niwaambie wapendwa, watoto wetu ni wasikivu mno, tena wanaweza kufanya mambo ya ajabu. Nina mifano ya watoto wawili ambao wamelelewa na leo wanafanya vizuri. Mmoja anaenda chuo mwaka huu, mwingine nafikiri amemaliza. Wakati akiwa mdogo huyo ninayemsemea, mama alipata kazi mbali na familia inakokaa. Kwa hiyo ikabidi baba abaki nyumbani analea nini? Mtoto. Akapata akili. Kule maktaba zote za Kitanzania kuna sehemu ya watoto wadogo. Kwa hiyo akawa anabeba chupa ya uji, anabeba mandazi, akakatia kadi, akipeleka wale wa library. Wewe nenda hapo Tanganyika Library utakuta kuna sehemu ya watoto. Kale katoto kanapelekwa, kanapewa vitabu vya kutresia mle vya wanyama, kanafanya hivyo. Akiwa class 5 ameanza kuandika vitabu vya kwake na vinauzwa. Unanielewa ninachokizungumza? Kwa nini? Mazoea hujenga. Ameshinda kwenye vitabu, akaanza mara ya kwanza analala, mwishoni anachora chora, akaanza kupata akili ya kuchora vitabu, mwishoni akajifunza maandishi, amekulia kwenye vitabu, vikawa rafiki yake. Mwekee hapo simu, hakuna siku atashika. Mwekee makompyuta, wanacheza gemu, hana habari. Akikutana na vitabu popote mlipo, akili yake yote iko kwenye nini? Ndani ya dakika chache ameshaperuzi vitabu. Atamwambia dadi, naomba uninunulie kile kitabu. Hela zake zote za pocket money zinaisha kwenye nini? Na kutokea kwenye vitabu, watu wanasema ndimo unamokutana na maprofesa wakubwa ambao huwezi kukutana nao hivi. Si wameandika jamani? Kupitia kule yule mtoto amekuwa na ufahamu mkubwa kuliko ndugu zake. Anasoma na anaandika vitabu vinauzwa. Mwingine naye hivyo hivyo, walikuwa Dodoma. Huyu siku moja akaja kwangu, wakaniombea baba yake, tunasafiri kwenda, tunaomba akae, wakae kwako. Nilikuwa na library nyumbani kwangu ninayo. Nilisafiri wakati fulani nikarundika mavitabu kama 4000. Ili yani alipoingia cha kwanza wenzake wako kwenye tamthilia, yeye anapekua anapekua, akachukua vitabu kama vitatu akaingia navyo chumbani. Kimoja kilikuwa na kurasa 400. Mpaka asubuhi ameshafanya summary ya kile kitabu chenye kurasa 400, ananielezea stories zilizoko mle na nilikuwa nimesoma. Form 4 kapata division 1 ya single digit, A zote. Anasoma. Kwa nini? Alikulia library. Mzazi, mtoto wako anakulia wapi ndivyo atakavyokuwa. Ukitaka awe mkulima, manake unamexpose kwenye mashamba ya nini? Shambani.
Sio lazima uwe na ardhi kubwa, tengeneza kopo, weka mbolea, weka sijui udongo. Kama tunavyopanda maua, si tunapanda kwenye makopo wapendwa? Mwekee mbegu, atazoea mpaka anakuwa hivyo. Unataka awe mfugaji, muonyeshe kuku anavyofugwa. Sasa tunawataka watoto wetu wawe akina nani kama tunitamthiria masaa yote. Mimi nataka kuwa mwana science. Anashinda kumwangalia Diamond, sijui Zuchu kafanyaje, sijui Kingwendu kafanya nini. Huyu atakuwa daktari siku gani? Hebu tupate ushuhuda wa daktari. Mpaka unakuwa daktari, ni vitu gani vilivyokusaidia ukawa daktari?